Sisi ndio wazalendo, na sisi wazalendo tunasema hivi, mnayetaka kutupora hiki chama, wenyewe tupo, turudishieni hiki chama, na mnapoturudishia kipitishieni kwa Makongoro Nyerere.
Wanajua kusema wanapopata jukwaa. Wanakumbuka mihimili yao ya siasa.
For me and for my family, he is not President Moi, he is my dad.
Wanapoandaa mikutano, nzi hapati nafasi. Wanapopewa ridhaa ya wananchi huonyesha mikoba ya utawala imo katika milki zao.
Wapi makofi?
Kina mama pia wamejenga himaya zao za siasa. Rebecca Garang, Sudan Kusini. Grace Mugabe naye alijaribu mabavu yake Zimbabwe. Dlamini Zuma ana nafasi kubwa katika siasa za Afrika Kusini na Janet Museveni ni waziri katika serikali ya Yoweri Museveni, rais wa Uganda. Sadfa kubwa ni kuwa wana uhusiano mkubwa na watawala wa jadi wa nchi za Africa.
Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, Mudavadi, Gideon Moi, hawa wote wameingia kwenye siasa, lakini wamejenga majina yao binafsi baada ya kurithi zile siasa kutoka kwenye familia zao.
Haya ni makala maalum ya Mirathi ya Siasa. Mimi ni Paul Nabiswa. Ni Felix Tshisekedi, mshindi wa uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo DRC, alipoabwaga Martin Fayulu ambaye alipigiwa debe na kanisa Katoliki lenye usemi mkubwa DRC na Emmanuel Ramazani Shadary ambaye Rais Joseph Kabila alikuwa kampigia debe kumrithi ngazi hiyo baada ya kuhudumu kwa miaka 17. Felix ni mwanawe aliyekuwa baba upinzani nchini DRC Etienne Tshisekedi ambaye alipambana kwa jino na ukucha kupinga sera za Mobutu Sese Seko, Laurent Kabila, hali kadhalika Joseph Kabila ambaye ni mwanawe Laurent.
Aliye mamlakani ni mwanawe aliyekuwa mamlakani.
No.
Desire Kabila kamwacha mwanawe na sasa mwanawe ndio huyu kang'atuka.
Etienne Tshisekedi ambaye wafuasi wake walidai kuwa alishinda kura za urais mwaka 2011 alikata roho mwaka 2017 akiwa Ubelgiji. Lakini hatua ya mwanawe kutoa urais wa nchi hiyo ni kutimiza ndoto yake. Kulikuwa na jaribio la kumpindua rais wa Gabon Ali Bongo ambaye ametawala nchi hiyo yenye utajiri mkubwa wa mafuta ya Afrika Magharibi kutoka mwaka wa 2009. Ali Bongo alichukua hatamu kutoka kwa babake Omar Bongo ambaye alifariki mwaka 2009 baada ya kutawala Gabon kwa miaka 42. Ali Bongo ambaye yuko katika muhula wake wa pili amekabiliwa na changamoto za uongozi. Katika uchaguzi wa mwaka 2016 Ali Bongo alikuwa na ushindani mkubwa kutoka kwa Jean Ping ambaye zamani alikuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Africa. Ping alidai kuwa utawala wa Bongo ulimwibia kura. Kulikuwa na jaribio la kumpindua Ali Bongo Januari mwaka 2019 alipokuwa hospitalini nje ya nchi kwa matibabu ya maradhi ya kiharusi yaliyomvamia.
Sasa hili la kina Bongo la madaraka ya baki kwa familia ni mbaya zaidi, na ndio inaleta moto ambao tunauona, wananchi wanakasirika, wanaanza vurugu na itaendelea kutokea kama tusipokuwa uangalifu katika Africa, kwamba tukubali demokrasia ichukue mkondo wake.
Ali Bongo na familia yake wametawala Gabon kwa miaka 50 na ukiangalia namna ambavyo wananchi wa Gabon wanalalamika hadi kwamba wachache katika jeshi la Gabon wametangaza mapinduzi kisha wakawa ni wenye kusimamishwa. Kero kubwa katika nchi za Africa ni kwamba maslahi ya viongozi na kukwamilia madarakani imekuwa ni donda ndugu.
Taswira ni tofauti katika Afrika Mashariki. Nchini Kenya, rais wa kwanza hayati Jomo Kenyatta alishika hatamu kuwa rais wa Kenya mwaka 1964.
Wakati huo makamu wake wa kwanza alikuwa Jaramogi Oginga Odinga. Cha kushangaza ni kuwa walihasimiana kisiasa baadaye, na mwaka 1966 Jaramogi Oginga Odinga alijiuzulu kuwa makamu wa rais na kama chama cha KANU akapigania ubunge na akashinda. Watoto wao pia wamekabiliana kisiasa kwa miaka mingi. Katika uchaguzi wa mwaka 2002 Raila Odinga aliondoka na viongozi wakuu katika chama cha KANU ili kulemaza Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa chaguo la rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi. Ni muhimu kutambua kuwa kabla ya Moi kuongoza Kenya kwa miaka 24, alipokuwa makamu wa mzee Kenyatta kutoka mwaka 1966 hadi mwaka wa 1978 aliporithi fimbo ya utawala alipofariki mzee Jomo Kenyatta. Raila alifaulu kutoweka na miamba katika KANU waliojiita Rainbow, wakijumuisha marehemu Profesa George Saitoti, Kalonzo Musyoka, Joe Nyagah miongoni mwa wengine. Waliungana na Mwai Kibaki, Michael Wamalwa Kijana na Charity Ngilu na kubuni muungano wa NAK, kinara wake akiwa ni Mwai Kibaki.
Tukakubaliana. Nataka nione wangapi wanasema Kibaki ametosha, nione.
Katika uchaguzi huo mkuu NAK ilishinda huku KANU ya Uhuru Kenyatta ikiwa ya pili.
Kabidhiwa hivi sasa.
Uhuru na Raila walitofautiana kwa siku nyingi na wakashindana vikali katika uchaguzi wa mwaka 2013, hali kadhalika uchaguzi wa mwaka 2017. Tofauti zikawa jinsi zilivyokuwa za wazee wao. Baada ya Uhuru kuapishwa kuwa rais, Raila na muungano wake wa upinzani NASA wakakatalia mbali matokeo. Raila akajiapisha na kujiita rais wa watu wa Kenya. Baada akapatana na kiongozi wa nchi Rais Uhuru Kenyatta. Baada ya babake Raila Odinga kufariki mwaka 1994, Raila aligombea nafasi ya naibu mwenyekiti wa kwanza wa chama hicho, lakini akashindwa na wakili James Orengo ambaye ni seneta wa Siaya. Lakini hamu ya kuongoza chama ilimvaa na akataka wenyekiti wa chama hicho, wakati huo kiongozi akiwa Michael Wamalwa Kijana, mwanawe marehemu seneta Wamalwa Senior ambaye alikuwa seneta nyakati Kenya ikipata huru. Purukushani ilishika kasi na mzozo wa nguo kuchanika kati ya viongozi hao wawili ulishika kasi. Raila alikuwa amedai kuwa Wamalwa akashindwa kuongoza chama, lakini Wamalwa naye akadai kuwa Raila alikuwa na pupa. Jukwaa la kuwapatanisha wao zikiongozwa na Askofu Manasseh Kuria likaandaliwa huko Thika mwaka 1996. Mzozo ulipoanda zaidi, ghasia zilizuka, Raila na kikosi chake wakaondoka na kumwachia wenye Wamalwa Kijana. Na jinsi alivyofanya babake kwa kuhama KANU wakati wa utawala wa hayati Jomo Kenyatta mwaka 1966, Raila alihama chama kilichokuwa cha babake Ford Kenya na kujiunga na chama cha NDP mwaka 1996.
Kijana is no longer chairman of Ford Kenya. Okay? Ford Kenya is now going from henceforth to be led by a caretaker committee.
We'll have another go. We are not giving up. The party is still there. The constitution has not been suspended. The NEC is still there. We'll have another go at another election.
Aligombea kiti cha ubunge cha Lang'ata katika uchaguzi mdogo na kushinda. Hakukomea hapo.
Aligombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1997 na kuibuka watatu mbele ya Michael Wamalwa Kijana, lakini akashindwa na Mwai Kibaki aliyekuwa wa pili na kura 1,900,000, huku rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi akiwa mshindi kwa kura milioni 2.5. Raila aliungana na Kibaki na Ngilu kupinga matokeo hayo na kusema kuwa chama tawala kilikuwa kimeiba kura. Wamalwa Kijana alijitenga nao na kusema kuwa walikataa kuungana mapema ili kukibandua chama cha KANU katika ngazi. Uchaguzi huo ulipoisha, Wamalwa Kijana alikuwa kaumizwa kisiasa na Raila. Kwanza, kabla ya uchaguzi wa mwaka 1997, wabunge wote waliokuwa wamechaguliwa katika chama cha Ford Kenya walihama na kujiunga na NDP ya Raila Odinga katika eneo la Luo Nyanza. Wanasiasa wane tu ndio waliotetea viti vyao kwa Ford Kenya. Waliokuwa na moyo wa kufanya hivyo walikuwa James Orengo wa Ugenya, Profesa Ouma Muga, Joe Donde na Achieng' Oneko. Ni Orengo tu na Donde ndio waliochaguliwa. Msimamo kama huu ulichukuliwa na babake mwaka 1966 alipogura KANU. Wabunge 27 walihama naye sawa na maseneta 9. Baadhi ya mawaziri kama Achieng' Oneko wakajiuzulu bila samahani na kumwacha Kenyatta kuanza kupiga hesabu si tu ya kumtafuta makamu wake bali pia kukabiliana na chama cha upinzani cha KPU. Lakini mfumo wa Rais Kenyatta kufikia uongozini ni tofauti. Uhuru ni mwana wa rais wa kwanza hayati Mzee Jomo Kenyatta, na wakati babake alipokata roho mwaka 1978 alikuwa na miaka 17 tu.
Hao wanne wanatosha.
Hata hivyo, rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi aliendelea kumkuza kisiasa ndani ya chama cha KANU, chama kikongwe nchini Kenya. Alijaribu bahati yake kuwa mbunge wa Gatundu Kusini mwaka 1997 na kushindwa na Moses Muhia. Na jinsi Moi alivyoitwa profesa wa siasa, alimteua mwaka 1999 kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya utalii nchini, lakini kabla ya watu kupepesa macho aliteuliwa kuwa mbunge maalum na rais mstaafu Daniel Arap Moi. Mwanasiasa marehemu Mark Too alikuwa mwathiriwa wa uteuzi huo.
They wanted to create a room for Uhuru, and they asked me to resign. And since I didn't ask the president to nominate me, I just resigned voluntarily without any problem because we are friends with Uhuru.
Hulka watoto kukiuka misimamo ya vyama vya wazee wao na kuhama vyama vyao haiko Kenya pekee. Katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makongoro Nyerere, mwanawe baba wa taifa hilo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alihama chama cha babake na kujiunga na NCCR Mageuzi mwaka wa 1995 baada ya kuhisi kuwa CCM ilikuwa na mpango wa kumchezea ngware.
Mwalimu akarudi. Aliporudi akaniambia, Mako, unataka kwenda chama gani? He! Sasa mimi ndo nikawa mdomo wazi sasa. Nikamwambia mzee, samahani, labda hujanielewa vizuri. Nimekuja kukwambia nataka kuhama Chama cha Mapinduzi. Akasema ndio, unaenda chama gani? Mimi hapo hoi sasa. Nikamwambia NCCR Mageuzi. Akaniambia hapo hapo. Sasa hapo nikashangaa. Lakini nikafurahi kwa sababu mke wangu nilitaka asikie kwamba huyu ndio mzee Nyerere. Kwa wazee wengine na kwa nguvu aliyokuwa nayo angetumia njia ya mkato. Wakati huo katibu mkuu wa chama alikuwa shemeji yake mzee Mtazama Gama marehemu. Angemuita shemeji, dogo huyu anataka watu watamzuia kule, si angekwisha au vipi bwana? Hakutaka njia ya mkato.
Alipohama chama cha babake alikabiliwa na maneno mazito kutoka katika chama cha CCM.
Nilihama ndio, haikuwa nia yangu. Lakini pamoja na hayo, si unajua vijembe vya kisiasa eh? Kuna mtoto mmoja wa mzee Nyerere amehama chama cha babake. Huyo mtoto wa Nyerere huyo Anapenda wanawake kweli. Ah, jamani, nataka nipende wanaume. Wanawake haya. Wakina mama, mimi nawapenda kweli. Na mimi nashukuru Mungu na nyinyi mnanipenda kweli.
Utashi wa kuingia Ikulu ulimwingia na alitaka kugombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi mwaka 2015, lakini hakuwa katika wanasiasa tano bora walioteuliwa na wajumbe wa kamati kuu ya kitaifa waliokongamana huko Dodoma.
Kampeni zimekwenda vizuri na leo tunamaliza vizuri na tutashinda vizuri. Ahadi zetu katika ilani hii zinatekelezeka kama vile ambavyo ahadi katika ilani iliyopita zimetekelezeka, na hizi za ilani hii zinatekelezeka. Ilani ya 2005 akakembamba, hii 2010 bonge.
Wakati huu alitaka kuacha ngazi yake ya mbunge wa Jumuiya ya Africa Mashariki ili achukue ngazi kutoka kwa rais wa nne wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jakaya Mrisho Kikwete. Alishinda katika uchaguzi wa mwaka 1995 na kuwa mbunge wa Arusha mjini. Ila pamoja na kuwa mwana wa rais wa kwanza wa nchi hiyo, alipoteza kiti hicho mwaka 1997 baada ya CCM siku hizo Mwalimu Nyerere akiwa bado hai kuelekea mahakamani na Makongoro akalazimika kusalimu amri. Hata hivyo, katika hotuba zake za siasa alimkumbuka babake.
Mzee Nyerere jina lingine alikuwa anaitwa Mzee Kifimbo. Na mimi ninacho sasa. Sasa Kifimbo mkubwa alikuwa Kilimanjaro Hotel. Kifimbo mdogo nilikuwa Dar es Salaam Hotel. Ile hotuba tunaweza kuisahau, lakini kuna sehemu moja ambayo mimi huwa inanisaidia kuikumbuka kwa haraka. Pale ambapo mwalimu huwa anasema huyu sifa zote anazo, lakini mkara.
Lakini kuna sifa za kutaka mabadiliko alizokuwa nazo, jinsi alivyosema babake enzi za uhai wake.
Tupeni mgombea ambaye atakidhi matarajio ya Watanzania. Watanzania wanataka mabadiliko. Wasipoyaona, wasipoyapata ndani ya CCM, watayatafuta nje ya CCM.
Nikiwa kijana mdogo nasoma shule za sekondari, tulikuwa tukija hapa likizo, yupo rais wa nchi yetu, baba wa taifa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nami wakati huo natoka shule, mtoto wa rais au vipi? Mheshimiwa Wasira, mkuu wa mkoa wa Mara, yupo. Mpaka nimemaliza shule ya sekondari na kwenda Uganda kupigana vita, nikabakia huko miaka miwili. Mzee Wasira yupo.
Vilevile alishibana na hoja za babake kuhusu kupiga vita rushwa.
Mgombea mtakayemteua lazima tumtetee, wote tumtetee, lakini inatakiwa ukiulizwa swali, huyu atatusaidia kupiga rushwa vita, jibu litoke ndani ya roho yako, hapana hapa tu, kwamba ndiyo anaweza.
Eti yeye tukimkera kera tumwambie aache kutuibia ibia, atatufanya kitu mbaya, halafu yeye ataondoka ataenda Dubai. Tusidanganyane bwana.
Hata hivyo, kuna wale walioganda katika vyama vya wazee wao kama seneta wa Baringo Gideon Moi, ambaye siku zote humkumbuka babake aliyekuwa rais wa pili wa Kenya Daniel Toroitich Arap Moi.
I don't think of him as President Moi. It doesn't matter to me that he was Kenya's president for 24 years, or that he was powerful and important. What really matters to me is that he is my father, a loving man with his strength and weaknesses, a man who made good decisions and sometimes made mistakes. What really matters to me that is my loving dad, a man who guided me, who admonished me when necessary, and who provided me with the best possible education. For me and for my family, he is not President Moi, he is my dad, which is the greatest title a man on earth can earn.
Na Gideon hajataka kwa vyovyote vile chama cha babake kipotelee mbali. Baada ya Rais Kenyatta kuchukua wenyekiti kutoka kwa babake Daniel Toroitich arap Moi mwaka 2005, Uhuru alipokonywa chama hicho na mwanasiasa marehemu Nicholas Biwott mwaka 2006. Lakini mwaka huo huo mahakama kuu ikaharamisha ushindi wa Biwott, na mwaka mmoja baadaye, yani Machi mwaka 2007, Uhuru Kenyatta kapewa ridhaa na mahakama kuwa kiongozi wa chama. Lakini akashangaza wengi akiwa kiongozi wa upinzani na kushikilia kuwa alikuwa akimuunga mkono kiongozi wa PNU wakati huo Mwai Kibaki kugombea muhula wa pili.
Sisi tumekaa upinzani miaka 5, wenzetu wengine ndio wamekuwa ndani ya hii serikali. Mimi nataka niwaambie, sisi kama chama cha KANU tumeamua ya kwamba tumechoka kuwa upinzani tukibeba mizigo ya watu wengine. Sisi tumesema ya kwamba Rais Kibaki amekubali kututambua sisi kama chama na tufanye kazi naye katika serikali. Nataka niwaambie, mimi sina shaka ya kwamba Mheshimiwa Rais is a Democrat.
Wakati huu Gideon Moi alikuwa mbunge wa eneo bunge la Baringo ya Kati, kiti alichoshikilia babake kwa siku nyingi na kukiacha alipoondoka siasani mwaka 2002. Katika uchaguzi wa mwaka 2007 alipoteza kiti hicho na akarejea tena mwaka wa 2013 akichaguliwa kuwa seneta wa Baringo sawa na katika uchaguzi wa mwaka 2017. Jaribio la kumshawishi kuvunja chama cha KANU kilichojulikana zamani kuwa cha baba na mama ziligonga mwamba.
Wengine wanasema lazima uingie hii chama chao ambayo wanaita JAP kwa lazima, na nimesema kamwe kwamba hatutavunja chama chetu, tutaendelea vile vile kama KANU, na wale ambao wanafikiri wanajua wanaweza kulazimisha wengine, basi utakutana na wanaume wengine.
Si Gideon tu kwao ndiye anayejaribu kuvaa viatu vya babake. Kakake Raymond Moi ni mbunge wa Rongai kutoka mwaka 2013 hadi wakati huu. Ipo minong'ono kuwa huenda Gideon Moi atakuwa debeni kutafuta hifadhi katika ikulu ya Nairobi mwaka 2022, na ikiwa atafaulu basi atakuwa akichukua nafasi ya mwanafunzi mwenzake wa zamani katika shule ya St Mary's mjini Nairobi. Japo mwenyewe hasemi hadharani mara kwa mara, wenzake husema kile kinachodaiwa ama kudhaniwa kuwa fikra zake za ndani.
Baada ya Ngala kufariki marehemu Ronald na mzee Moi kuacha siasa, hatukupata kuwa na wanasiasa ambao walijaribu kumove outside periphery ya Coast Province, lakini alhamdulillah His Excellency ametufanya sisi ambao ni watu wa pwani tunaoishi Nairobi tuwe very proud kwamba kumbe wako watu, sababu jamaa huko walikuwa na tabia ya kufikiria sisi ni watu wa kusubiri maembe na nazi yanguke, ni watu wapumbavu wapumbavu, unajua, ambao waweza kuwa kanyaga kanyaga au waweza kuwadondolea pesa kama kuku katika mahindi. Kumbe udongo umebadilika. Kuna gavana aitwa Hassan Ali Joho na leo Senator Gideon Kipsielei. They share a lot of similarity. Ukiwaona ni wapole, Wataratibu, hawana tabia ya kujipiga kifua ama namna gani, sio, hawana tabia hiyo. Lakini Waswahili wasema kimya kingi, tungoje tarehe hiyo, Mungu akituweka hai.
Ni sawa watoto wa viongozi kuwa wanasiasa. Maimuna Mwidau ni mtoto wa mbunge wa zamani wa Likoni Mzee Abdallah Ndovu Mwidau, ambaye alikuwa mbunge kutoka miaka ya 60 hadi mwaka 1986 alipofariki. Mwanawe Abdul Kadir Abdallah alikitoa kiti hicho katika uchaguzi wa mwaka 1988.
Baada ya marehemu babangu kufariki, kuliitwa by election. Kwa hiyo kakaangu mkubwa aliamua kusimama kuchukua kile kiti cha marehemu baba, na wakati ule yeye mwenyewe tayari alikuwa ni mzoefu wa siasa na alikuwa akifanya kazi na marehemu baba pamoja. Kwa hiyo ilikuwa kwake ni kitu cha kawaida yeye kuweza kujiingiza kwenye siasa, na alitumia ndio jina, kwa sababu jina unalirithi, lakini kile kiti hukirithi, kiti ni kitu cha kupiganiwa. Aliweza kutumia ujuzi wake na jina, lakini katika by election ya kwanza alishindwa. Kwa hiyo jina peke yake halisaidii. Baadaye alipokuja kupigana mara ya pili, ikabidi atumie nafasi yake na ujuzi wake, na wananchi wa Likoni wakati ule wakaweza kumchagua kama Mheshimiwa Abdulkadir Mwidau rather than kuwa ni kijana wa Mwidau tu peke yake, kwa sababu alifanya ile bidii yeye mwenyewe.
Naye mbunge wa Mtama huko Tanzania Nape Nnauye, ambaye pia amewahi kuwa waziri katika serikali ya Rais John Pombe Magufuli, babake alikuwa waziri. Anasema si dhambi kufanya kazi aliyofanya mzazi, ila mchakato wa uteuzi ndio muhimu.
Mfano sisi hapa tunayo mifano, Mwalimu wakati anaondoka, inasemekana chaguo lake la kwanza halikuwa ndugu Mzee Mwinyi, ikaenda lakini akapatikana Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi wakati anaondoka, sidhani kama chaguo lake lilikuwa ni Mkapa la kwanza, lakini mchakato ukaenda akatoka Mkapa. Mkapa wakati anaondoka, sina hakika kama chaguo lake lilikuwa ni Kikwete, lakini aliuacha mchakato ukaenda ukamleta Kikwete. Mzee Kikwete wakati anaondoka, sina hakika kama chaguo lake lilikuwa ni Rais Magufuli, lakini ameruhusu mchakato umeenda, ametokea Rais Magufuli. Kwa hiyo mkiwa na mfumo ambao unawasaidia kuchuja vizuri bila kufanya upendeleo, ni mfumo ambao haumruhusu mtu mmoja kufanya maamuzi, lakini unaruhusu vikao au mifumo iliyopo kufanya maamuzi ya mwisho. Then katika mazingira hayo hakuna mtu atarithi.
Kinachojitokeza hapa ni kuwa jina la siasa huwa na athari kubwa miongoni mwa wafuasi. Paul Nabiswa, makala ya Mirathi ya Siasa.
KTN News. Get the whole